Habari ya asubuhi.
Leo hali yetu sio nzuri.
Sio mchezo.
Halo.
Yeah.
Haya, tuambie mwenzetu yamekufika yapi?
Tunazungumza na nani, uko wapi?
Unazungumza na Bakar, niko Arusha.
Karibu Abubakari.
Nimejaribu kusikiliza story ya huyu jamaa bana, mpaka hata mimi imenigusa,
Tupe ya kwako.
ila ya kwangu ni ndefu kidogo.
Anasema
Sasa sisi na wewe tuna dakika kama 4 hivi.
nyingi sana. Mbili.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Iko hivi, na miaka kama 11 iliyopita mimi nilikuwa na mwanamke nilikuwa naishi naye. Ni kweli huyo mimi haikuwa ni chaguo langu yeye. Nikaja nikakutana na mwanamke mwingine ambaye nilikuwa nikimpenda sana, na yule dada pia hata yeye alikuwa ananipenda sana. Sasa mimi wakati huo nilikuwa na matatizo, yaani wakati nakutana naye nilikuwa na kesi. Yule dada alinisaidia vitu vingi sana, na kesi ilikuwa inafanyikia Babati, ilikuwa naenda na kurudi. Yeye kwao ni Dodoma, tunakutana Dodoma, saa nyingine naenda mpaka hata kwao na nini. Huko nyumbani nikawa tayari tushafikia mwafaka mimi na yule mwanamke wangu, kwa hiyo ibaki tulee mtoto tu, kwa sababu tulipokutana tulikutana hatukuwa tumependana, hapana, ikawa imeishia hapo. Sasa nikabaki na huyu mwingine. Yule dada alikuwa ananijali sana, na nikaona ni mwanamke pekee kwenye maisha yangu ninayempenda sana, na hata yeye ananipenda, na yeye ndo alikuwa faraja yangu hata katika zile kesi na nini, akanisaidia sana tu. Lakini mwisho wa siku nikawa napata taarifa kwa watu, kwa sababu ni mtu nilikuwa nikimwamini sana, kwa sababu haya anayofanya sikuamini kama anaweza akanisaliti. Lakini baadaye nikaja nikawa naletewa na maneno kwamba aisee, mwanamke wako anatoka na mtu fulani. Siku ya siku kweli amerudi nyumbani, sema tulikuwa tunakaa guest, maana kesi mimi nilikuwa naishi Arusha, kesi ilikuwa inafanyikia Babati. Alivyokuja kuchukua simu yake nikakuta imeandikwa umefika. Mimi nikamuuliza, wewe anakuambia umefika ni nani? Alafu ni simu ya mwanaume sasa imeandikwa kabisa na jina fulani. Akaniambia huyu ni mtu tunafanya naye biashara. Kweli hamna shida. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, maneno analetewa na watu ni yule yule mtu ambaye nilikuta message. Nikamfuata yule jamaa nikamwambia, oya, aisee, mtu fulani unamjua? Akaniambia fulani. Unamjuaje? Akasema nafanya naye biashara tu. Ah, okay. Sawa. Nikaendelea kufanya uchunguzi wangu, na baadaye maneno yanakuwa yanakuja mengi sana. Bwana, kumbe ni kweli wana mahusiano. Ikaja ikatokea, ikafika pahali nikaambiwa kila kitu mpaka mahali ukitoka kufanya shughuli wanakokuja kushukia. Nikafanya uchunguzi nikajua kweli siku ya siku, kwa sababu tu tayari nina hasira sana, na mimi nilikuwa sijawahi kupenda maisha yangu yote, huyu ndo mwanamke pekee nilompenda. Nilishindwa ukweli, nilienda kusubiria pale wanakoshuka, nikasema chochote kitakachokuwa na kio. Nikachukua panga langu, kwa sababu pale ilikuwa ni sehemu fulani hivi ilikuwa ya kujificha ficha, niwasubirie. Ukweli hawakutokea. Nilikuwa nimepanga nifanye kitu kingine, ukweli hawakutokea. Kumbe Mungu naye alivyo mwema, walishuka nyuma. Alafu wakati wameshuka nyuma, kumbe yule mwanamke amepelekwa kwa kina yule mwanaume kumtambulisha kwa yule mwanaume ndo anatakiwa amuoe. Sasa alipotoka kule kwenye saa sita sita hivi ndo akanyota akaja akaingia nyumba hiyo yote unaoishi, akaenda akalala kwa mwenye nyumba. Ukweli kwa usiku ule sikulala hata kidogo. Ilifika saa 11 nikashika uzu, nikaenda msikitini, nikawa na natembea tu barabarani, sijui hata naenda wapi. Saa 12 nikampigia simu. Ila wakati nimempigia akaniambia haji, lakini saa 12 nikampigia simu. Akili yangu haisachi. Akapokea.
Sasa una dakika moja tu.
Uko wapi?
Moja vipi?
Ipeleke faster hiyo.
Haya, uko wapi? Haya, uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Bosi aliniambia hauji, akaniambia surprise. Nilipofika nyumbani kweli nikamkuta, nikamwita njoo. Hakuja, hakuja, hakuja.
Baadaye akawa anataka kutoka, kweli nikamata, nilimpiga piga. Baada ya kumpiga alikimbilia kwa yule mama mwenye nyumba, akaanza kumpigia yule jamaa aliyokuwepo naye jana. Yule mtu aliyokuwa anapiga simu jana amenipiga. Basi akatoka pale akaenda polisi. Polisi pale walikataa kumpokea, ambaye umepigwa na mume wako. Baadaye akaja akaniambia nije niende nikamtibu. Nikatengeneza mazingira ambayo anaweza akafika mimi kumfikia kumtibu yeye. Nikamwambia aje sehemu fulani, maana nilikuwa naogopa siku kumkamata na polisi. Huwezi amini, walikuja wanawake wawili, akaja na yule mwanaume. Nikwambie ukweli dadangu, hiyo kwetu siwezi kuisahau, na mpaka hata leo siwezi kuisahau. Na huwezi amini, baada ya miaka 10, maana ile kesi mimi ilikuja ikafikia pabaya, nikaja nikafungwa, na yule dada akaja akaolewa na mwanaume mwingine. Lakini pia baada ya kuja kutoka, mimi nilikuja nikafungwa. Baada ya kuja kutoka, nilimkuta ameolewa. Baadaye akaja achana na ile mwanaume. Huwezi amini, nikaja nikamwoa yule mwanamke mpaka niko naye. Lakini hiyo kitu mpaka leo nikikumbuka tu, nilikuja nikamwoa baadaye na mtoto mmoja naye.
Ulimuoa tena? Okay.
Lakini saa nyingine nikikaa, akinikosea kidogo tu, zile memory zote zinarudi, nashindwa kumsamehe moja kwa moja.
Ah, uzacha mpaka umemrudia bwana, umeishi naye, mmeenda madhabahuni, bwana wewe tayari mkeo, achana na memories.